Huu ni aina gani ya ubinadamu? Kwa sababu baada ya kunyang'anya kufanya yote yaliyo, kuna watu wamekufa uchaguzi wa 2020, kwa sababu mtu uwe kiongozi, majeraha mabichi. Kuna watu pamoja na watoto wadogo ni walemavu, kuna watu wana majeraha mabichi, kuna waliobakwa. Hivi haya yote yalikuwa ni ya lazima ili uwe kiongozi? Uongozi huo una raha gani? Wewe utakuwa kiongozi wa binadamu kweli? Kama wabunge jimbo, kuna mtu ana kura 37 leo ni mbunge, yuko bungeni. Sasa haya yote hayajawatosha, hili la Konde mnaongeza nini? Mnataka nini? Mimi kusema kweli, lazima niwaambie ukweli. Kwangu mimi haya ni mazito kuliko kwenu nyinyi. Kama uchaguzi wenyewe ni wa namna hii unaoendeshwa, maana sasa imeshakuwa kama ndio mwelekeo. Tumetoka Pandani, staili ni hii, tumekwenda Konde, staili ni hii, maana yake tunakokwenda ni huku. Kwa hivyo mimi kwa fikra zangu, viongozi wa chama wapo, wazee mupo, kama hakuna dhamira ya kubadilika, kama hakuna dhamira ya kweli ambayo itaoneshwa kwa vitendo, tumekaa miaka yote hatukushiriki, hatukukaa kwenye uchaguzi, nchi ilikwenda. Itabidi tukae, chama kikae, kitafakari, kitathmini tunakwendaje, kwa sababu tutakuwa tunafanya nini? Tunasubiri tuje tuhesabu 25 watauliwa wangapi? Maana kama si vizuizi, si viongozi wa chama kuzuia, Pandani wengekufa watu, Konde jana kungekufa watu. Sasa tuone, kwa sababu waliofanya hivi, kama kiongozi yeye hayumo, anao uwezo wa kuchukua hatua.